Aje kuyaona na kuyashuhudia maporomoko haya ambayo yanaitwa Bonde la Ufa?
Kwa kweli mimi nimeshangazwa.
Ndio.
Unajua unapokuwa unasikia tu vitu bonde la ufa, bonde la ufa, hujui maana yake ni nini. Kwa kumbe inahitaji kufanya uamuzi mgumu wa kufika maeneo kama haya ukajionea.
Wakasema vijana, njoni tulijenge.
Safari kuelekea Bonde la Ufa lililopo nchini Tanzania, mkoani Arusha, katika maeneo yaitwayo Karatu Manyara, Mbulu Mbulu.
Nchi yangu ni urithi wangu,
Kwa hiyo tukishuka hapa
zawadi ya pekee nitaitunza.
Hey, nchi yangu ni urithi wangu, yeah. Zawadi ya pekee nitaitunza.
Nchi yangu ni urithi wangu, zawadi ya pekee nitaitunza. Nchi yangu, nchi yangu ni uhai wangu, ni uhai wangu, zawadi ya pekee nitaijenga.
Wakaja vijana wakasikilizana, wakasema hello hello Tanzania.
Kwa undugu wa damu tusibadili mwenendo, tulinde tudumishe Utanzania.
Kwa machozi na jasho, tukaze na mwendo, tuiwaze kesho ya ndugu zetu wadogo.
Kabisa ise. Kwa hiyo sasa hapa maji huwa yanapita kipindi cha mvua. Oho.
Ndio maporomoko ya maji.
Haya. Wenye roho nyepesi basi mjipange mkae sawa sawa, maana hivi karibuni tunakaribia kulikamata Bonde la Ufa kwa uzuri zaidi ili kusudi ndugu mpendwa mtazamaji, mimi ninakuletea hii, hamna malipo na gharama yoyote. Mimi naitwa Othniel Frank, nimefika na ninaenda taratibu kabisa. Rafiki zangu wanajiegesha hapa tayari wakiwa wameshaliona bonde hili la Ufa, sehemu ambapo ardhi iliweza, kipande cha ardhi kiliweza kushuka.
Kikia jasiri sana.
Na mimi sijui niishie hapa kwa sababu ninaona ni mbali kweli kweli.
Usiombe likupate hata kama ni dogo.
Ho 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 ho.
Hapo huwezi ukashuka kwa sababu gani?
Ili jiwe liko imara kweli hili?
Ehe.
Ili jiwe liko imara kweli hili? Ndugu mpendwa, inabidi tukague kabisa na mawe.
Hapo si ni mbali hata kilomita hapo au mita. Hapana, hapo ni mbali.
Hili ndilo bonde la Ufa. Hili ndilo bonde la Ufa.
Watu mpango.
Liko katika milima, katikati ya milima kabisa hii ya Manyara. Milima ya Mbulumbulu. Nimesahihishwa na mwelekezaji wetu akiwa makini kabisa, kwa jina anaitwa Ombeni.
Ngoja nione.
Haya, huyu ni Peter anajaribu, niko na rafiki yangu Peter hapa, anajaribu kuweza kuona ya kwamba kuna umbali kiasi gani.
Maana naangalia ule umbali wa kule na kama naweza nikaufikia.
Haya, jaribu.
Kule.
Angalia usije ukanipiga jiwe wewe.
Wewe.
Jiwe hilo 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 limesikika kwa mbali kabisa, limesikika. Asante ndugu mpendwa mtazamaji na msikilizaji unayetufuatilia. Hii ni Ofram TV, mawe tunaweza kurusha. Na wewe kama unaweza kurusha mtazamaji, rusha kwenye simu yako utajionea umbali uliopo hapa. Ninajaribu kuizumu hii picha lakini basi imenishinda, na mimi nikuachie sasa uweze kujionea mambo baadhi. Wapendwa, hilo ni bonde la Ufa. Hilo ni bonde la Ufa. Mimi siwezi kusogea zaidi ya hapa maana uoga mwingi.
Moyo wangu uko juu juu kabisa kabisa. Maji yakija yanakujaga kwenye haya maporomoko. Aha, poromoko kama haya.
Unaona litupa jiwe sawa linaenda hivi. Wewe mwenyewe unakosa tumaini.
Yes.
Kuna ukipita pale inapotea.
Pastor Peter, unajisikiaje kuyaona na kuyashuhudia maporomoko haya ambayo yanaitwa Bonde la Ufa?
Naam. Kwa kweli mimi nimeshangazwa.
Ndio.
Unajua unapokuwa unasikia tu vitu bonde la ufa, bonde la ufa, hujui maana yake ni nini. Kwa hiyo kumbe inahitaji kufanya kwa mtu mgumu wa kufika maeneo kama haya ukajionea. Usiwe tunaishia tu kusimuliwa bonde la ufa. Kwa leo nimeshuhudia ni kitu cha ajabu. Maana nikiangalia pale chini ya siwezi kusema ule umbali wa kwenda pale chini ni kilomita 1. Ni zaidi ya kilomita 1.
Ni zaidi.
Sasa umbali wa zaidi ya kilomita 1 kuelekea 2 ni kitu cha ajabu katika maisha kwamba sisi hapa tulipo hatuja katika ile sehemu ya juu. Bado tupo katikati kwa sababu tuko katika eneo ya poromoko. Ukisema upande kwenye milima kama hii hapo juu, nafikiri unaweza ukaogopa hata kuangalia chini.
Yeah.
Lakini cha ajabu nashangaa kwamba katika hili bonde la ufa chini naona mifugo kwa mbali.
Ipo mifugo kwa mbali kabisa kule, wachungi
Mifugo kwa mbali sana.
Aha.
Na hao si wengine, hao ni Wamasai wanaokaa katika eneo hili.
Wanaokaa katika eneo hili.
Naam.
Aise. Basi ndugu mpendwa mtazamaji na msikilizaji, hayo ni maneno kutoka kwa mwenzangu ambaye tumeweza kufika hapa. Labda kwa mwelekezaji wetu naye kama ana maneno machache ya kuweza kuzungumza. Kaka Ombeni, vipi bana, haya maporomoko wewe huku imekuwa kama desturi sasa kuweza kufika fika huku?
Haya maporomoko ni desturi, sio mara kwa mara, ila nafika mara muda mchache chache. Na haya maporomoko ni maporomoko ambayo ni maporomoko ya asili yanayovutia. Watu huwa na desturi kila misimu ya sikukuu kuja kuenjoy katika maeneo haya. Na pia maporomoko haya yanaashiria uumbaji wa Mungu ulivyo wa ajabu.
Wa ajabu.
Maana tunaona mawe ya asili yakiwa yamejipanga juu ya mlima huu. Maji yanatiririka pasipo kumomonyoa udongo, tunaona mawe yamejipanga kwa hali ya kuruhusu maji kupenya bila
Oh. Wow. Miongoni mwa mambo ambayo tunajifunza kutoka kwa kiongozi wetu hapa ni udongo na mawe haya yalivyosimama imara. Na mimi nitakuonyesha sehemu niliyopo, ndugu mpendwa. Tunajaribu kurusha mawe, lakini sasa mtazamaji wewe utaniuliza kwamba mbona hatuoni la kwako mtangazaji. Ngoja nitafute jiwe zuri zuri ambalo ninaweza na mimi nikamuonyesha mtazamaji kwamba na mimi nataka nirushe. Haya, nimeshika jiwe ili hapa mkononi mwangu, ninajaribu kusogea hapa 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 hapa. Lisije likaishia hapo chini tu. Hey, ni mbali. Haya, hilo nimerusha kidogo tu ndugu mpendwa, lakini huyu jamaa ameachia bonge la jiwe. Haya mtazamaji, niko nawe live hapa katika maeneo haya ya Bonde la Ufa. Mgongoni mwangu tu ndipo bonde lilipo, na hili bonde ni kubwa sana, lina kina kirefu chini kiasi kwamba hatujaweza kukadiria kilomita zilizomo humo, isipokuwa tu basi tunamshukuru Mungu muweza wa yote ambaye ameweza kutusaidia kwa kila hali kuweza kufika hadi hapa ili kusudi mtazamaji uweze kufurahishwa na matukio haya. Hatuwezi tukakuonyesha chini kule kabisa mbali kwa sababu ya eneo hili tulilopo na maporomoko haya ni mbali sana. Kwa hiyo ndugu mpendwa mtazamaji, ninakusihi endelea kufuatilia. Hii ni safari kuelekea Bonde la Ufa, na ndio maana tupo katika hii ni field ambayo ipo kwenye majaribio ya kuwa conference ambayo inaitwa Bonde la Ufa. Kwa Kiingereza wanaita Rift Valley Tanzania Field.
Rift Valley.
Kwa hiyo tayari tumekuonyesha nini halisi kilichobeba Tanzania Rift Valley Field katika msimu huu. Tunaishia hapo, na huenda ijayo nani ajuae, tunaweza tukafika Ngorongoro kwa kuonyesha mambo kadhaa. Mungu akubariki na Mungu akusaidie. Nipo maeneo ya Mbulumbulu ilipo bonde la Ufa live kabisa. Mungu akubariki sana.